Kufanya kitu kizuri katika mazingira ambayo sio mazuri haiwezi kukupa matokeo mazuri, kwa sababu ya ile reason tunayosema kwamba ili uweze kufanikiwa unatakiwa ufanye kitu sahihi kwa lengo sahihi, kwa namna sahihi, kwenye mazingira sahihi na kwa watu sahihi. Sasa moja ya sababu ambayo imepelekea watu wengi kupoteza fedha ni kufanya manunuzi juu ya vitu ambavyo bado hawana taarifa nazo. Kwenye kitabu cha Richest Man in Babylon kuna tajiri mmoja alikuwa anaitwa Arkad. Aliposhauriwa na mtu juu ya namna nzuri ya kufanikiwa na siri za mafanikio, aliambiwa kwamba anatakiwa aweke akiba, na kweli alijitahidi akaweka akiba kwa mwendelezo muda wa mwaka mzima, na alikuwa anajilipa yeye mwenyewe kwanza 10%. Na baada ya hapo alimpatia mtu ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya matofali. Can you imagine? Akamwambia akamnunulie nini? Akamnunulie dhahabu. Alienda kweli kumnunulia, lakini alivyorudi alikuja kumbe amekuja na mawe. Sio nini? Sio dhahabu. Can you imagine? Huyu mtu aliingia hasara kubwa sana. Sasa fedha ambayo umeikusanya mwezi mzima, mwaka mzima, labda ulikuwa unataka ununue kiwanja, alafu kanunua kiwanja cha mtu ambaye tayari anacho na ana hati ya umiliki na kila taratibu zote zishafuatwa, ila umepelekwa na matapeli kwenda kukuuzia kile kiwanja. Maana yake utapoteza fedha yako, au unaweza ukaingia kwenye mgogoro ambao unaweza kukulazimu kuendelea kutumia pesa yako ili kukomboa pesa yako. Kwa hiyo ninachotaka leo ujifunze ni hivi: jifunze kutafuta watu sahihi wa kukuongoza kufanya maamuzi juu ya kitu ambacho una ugeni nacho. Usikubali kuendelea kufanya vitu kwa kujiamini tu binafsi. Labda utafute kwanza taarifa za kina juu ya kitu hicho, aidha mtandaoni. Kama sio mtandaoni, tafuta watu wenye uzoefu na hicho kitu. Baada ya hapo, nenda site au nenda eneo ambalo unaenda kununua kitu hicho. Ukienda na watu ambao wanajua watakusaidia. Ushauri mojawapo ambao ni siri mojawapo ya mafanikio, tunasema hivi: usiombe ushauri kuhusu mambo ya kilimo ukatafuta taarifa za kilimo kwa watu ambao hawafanyi kilimo, watakupoteza. Usiombe ushauri juu ya mambo ya fedha wakati watu hawa ni wataalamu wa mambo ya mahusiano, watakupoteza. Usiombe ushauri wa kitu chochote kwa mwongozo wa watu ambao sio wa field husika. Hii itakusaidia sana kuepuka kufanya makosa ambayo yanaweza kugharimu fedha nyingi sana. Lakini pia kama unataka kwenda kununua kitu chochote, wengine wamekutana matapeli, wamewatapeli, wengine wamenunua vitu feki, eh? Inauma sana, eh? Yaani ukishaona kuna mazingira ambayo usalama ni mdogo, hakikisha hauingii tu kichwa kichwa. Epuka kupoteza fedha yako. Epuka kupoteza fedha yako kwa kununua vitu ambavyo ni feki. Lakini pia katika eneo hili, nisikilize kwa makini, ukikutana kitu ambacho huwaga unajua kabisa ni cha gharama kubwa, alafu kakikuta katika mazingira ambayo kinauzwa bei ndogo, kuna hatari pia ya kupoteza fedha, kwa sababu unaweza ukakinunua kweli kwa gharama kidogo, halafu hicho kitu kikakaa siku mbili, siku tatu kikaharibika, ukalazimika kununua kitu kingine. Iwe ni matibabu ya afya, kama unafikiria, yani una ugonjwa mkubwa kwa mfano, halafu unahitaji kufanya manunuzi au kununua dawa ambazo ni za bei ndogo, ukidhani kwamba zitakusaidia, hazitakusaidia kwa sababu tatizo kubwa lolote huwa linatatuliwa kwa kutumia suluhisho lenye nguvu. Kwa hiyo chochote unachotaka kufanya, tafuta mtaalamu. Ndio maana tunasisitiza sana swala zima la connection. Tafuta watu sahihi. Kama unaumwa au unataka kujiweka vizuri kwenye eneo la afya, find the right people katika industry ya afya, uwe na connection nao, ili siku ukiwa na shida yoyote unampigia simu, hello daktari wangu, si ndio? Unakuwa na daktari wako anakusaidia. Tafuta mwanasheria wako pia ikiwezekana. Kama sio mwanasheria wako official, basi uwe na mtu ambaye ana ufahamu wa mambo ya sheria, ili siku ukiwa na changamoto za kisheria at least uwe na sehemu ya kuanzia. Eh? Tafuta mshauri wa mambo ya mahusiano, ili kwenye mahusiano yako ukipata changamoto uwe na mtu wa kukushika mkono. Eh? Tafuta watu wa sahihi kwenye eneo lolote, ili siku utakapohitaji kufanya maamuzi yoyote basi uweze kupata guideline nzuri ya uhakika. Aisee, huu ni ushauri mzuri sana, utakusaidia kuokoa muda, utakusaidia pia kuokoa pesa zako, utakusaidia pia kuokoa na kutunza nguvu zako. Sometimes tunahangaika huku na huku na huku na huku na huku kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvijui. Tunafanya vitu kwa maamuzi ya juu juu. Unataka kununua gari, tafuta watu ambao wana uzoefu na mambo ya gari wakushauri gari gani nzuri, gari gani ambayo haitumii mafuta mengi, gari gani ambayo haiharibiki mara kwa mara, ni imara, ni nzuri, kuhusu habari ya bei na kadhalika na kadhalika. Usije pia ukatapeliwa, au usije ukanunua kitu ambacho ni kibovu, ukanunua kitu ambacho kimeshaisha, ukanunua kitu ambacho kimefikia muda wa kuexpire. Find the right people, watakusaidia sana kuweza kukomboa hela, kukomboa pia muda wako, kukomboa nguvu. Hii itakuwa ni moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana. Hebu niambie kwenye comment. Je, umewahi kutapeliwa? Umewahi kununua kitu fake kikakuingiza gharama? Umewahi kununua kitu chochote ambacho kilikuwa sio kizuri lakini mwanzo ulijua ni kizuri kwa kutokujua? Niambie kwenye comment, iwe ni sehemu ya wengine kujifunza ili tuendelee kufundishana. Mimi naitwa Festo Amos. Karibu tukutane wakati mwingine, na usahau kushare, kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata maudhui mapya kwa wakati mwingine. Asante sana.